Tuendelee na sheria hii ambayo mwisho wa siku inaweza kapelekea hata madhira. Na hii sio kwanza kwa Trump kuhusishwa kushambuliwa. Na unafahamu kuna kipindi alikuwa kwenye makazi yake ya Trump ikasika risasi vile vile.
Risasi ndio.
Unakumbuka?
Huyu bwana anaitwa Cole Thomas Allen, ana miaka ya 31 kutoka Torrance, California, ambaye mamlaka za Marekani zimetambua ndiyo mshukiwa wa tukio hilo. Bwana Cole Thomas Allen ambaye mwanasheria kutoka eneo la Columbia, Marekani, anasema anakabiliwa na makosa ya kutumia silaha katika uhalifu wa vurugu pamoja na kushambulia maafisa wa serikali kutumia silaha haramu. Swali lilikuwa ni ameingiaje kwenye eneo lile? Baadaye majibu yakaelezwa kwamba alikuwa ni mgeni kwenye hoteli ile. Yani alikuja kama mgeni, baadaye ndo akafanya tukio hilo.
Amekuja kama mgeni.
Lakini pia baadaye rais wa Marekani kwenye hotuba yake anasema moja kati ya mkakati wake ambao unapingwa pia, lakini anasisitiza kwamba lazima ufanyike, ni kutengeneza eneo la mikutano lingine kubwa lenye usalama tofauti na walipokuwepo. Anasema amekuwa akilalamika tangu alipoingia madarakani kwamba lile eneo haoni usalama. Kwa hiyo anasema hili tukio limedhihirisha wazi kwamba nao alipinga, kwa sababu amekuwa akipingwa kwamba atatumia hela nyingi sana kutengeneza eneo lingine.
Hela nyingi, pesa nyingi.
Anasema sasa hiki ndio kitawadhihirishia kwamba ile eneo nilishasema sio salama.
Sio salama. Na hiyo kumbuka kuna jimbo kwa mfano kipindi wanafanya kampeni zake na Kamala, kuna jimbo la Pennsylvania alikosa kosa kuuliwa vile vile. Unakumbuka kipindi cha uchaguzi.
Nakumbuka ndio.
Na watu wengi walipiga kura za huruma kwamba huyu mtu anataka kumuua, wakampa urais. Kwa hiyo hii sasa inakuwa ni mara ya tatu kuna kipindi chake cha pili Rais Trump kukosakoswa hivyo kujaribu kushambuliwa.
Sasa tukio hilo linaendana kabisa na nimeona vyombo vya habari mbalimbali vya Marekani na duniani vikieleza kwamba lile eneo lile lile ambalo alijeruhiwa, ambalo imetokea tukio la hivi karibuni la huyu kijana, ni tukio ambalo Rais Reagan alijeruhiwa mwaka 1981.
Na yeye ndio.
Eneo hilo hilo.
Eneo hilo hilo.
Kwa hiyo tunachozungumza hicho ambacho umezungumza kuhusu usalama wa Marekani, akijaanza sasa hivi.
Yeah.
Viongozi mbalimbali wamekuwa wakikutana na haya mambo.
John F. Kennedy maisha yaliondoka kabisa mwaka 63.
Kumekuwa kuna hizo. Sasa sijui ni tusaidiane hapa. Hata Trump kabla hajaingia madarakani pigwa risasi. Nakumbuka ile sikio ile. Ni tuseme ni madhara ya umiliki ya hii sheria ya umiliki wa silaha ndio inaweza ikawa ndo chanzo, au ni ya kubakia kusema kwamba kila taifa lina changamoto zake za kiusalama.
Kwanza viongozi wengi ambao wamepigwa, wameshtumiwa kuuliwa Marekani. Kumekuwa, unajua matukio kama yakishafanyika kunakuwa kuna conspiracy nyingi sana. Kwa mfano alivyoshambuliwa na kuuliwa John F. Kennedy. Unajua kipindi kile kulikuwa kuna sitofahamu kubwa kati ya Urusi pamoja na Marekani, lakini vile vile dhidi ya hoja ya Cuba. Lakini inatajwa vile vile kwamba John F. Kennedy alikuwa kama kuna maamuzi ambayo alipewa ambayo kama alikuwa kama rais alikuwa hataki kuyafanya. Sasa hizo tunaita ni conspiracy kwamba rais alikuwa hataki kuyafanya maamuzi. Kwa hiyo sasa kuuliwa kwake kunatajwa na mtazamo wa mambo mengi ambayo kimsingi ulitokea katika kipindi chake cha urais. Hiyo hoja ya Cuba, kutazama hoja hiyo ya vita baridi, kwa sababu unafahamu mwaka 63 ni kipindi cha vita baridi. Kwa hiyo kuuliwa kwake kulikuja kutolewa ripoti nyingi sana. Kwa nini amefanyaje? Kwa sababu kumbuka yule alikuwa kune kama kwenye parade, ulinzi mkali, akapigwa risasi.
Ndio.
Kwa hiyo kichwa chake, hicho kifo chake kimekuwa kiki, na Trump nafikiri mwaka huu alitishia kwamba atazitoa hizo nyaraka. Yes, nimekumbuka. Alisema kwamba nitazitoa nyaraka, kwa nini John F. Kennedy afanyaje? Ameweza kuuliwa. Sasa kwa Trump ukimtazama kwanza kupigwa risasi katika kwenye uchaguzi kuna jimbo la Pennsylvania ni kwamba ilitajwa vile vile conspiracy kwamba huyu mtu akirudi tena hatabiliki. Lakini of course wengi walijenga hoja kwamba kama Trump ametengeneza ili tukio ili apate huruma. Kuna hizo conspiracy ambazo kimsingi zilikuja. Sasa kwa hii hapa hoja ya juzi ni kwamba wengi vile vile sasa wamehusisha hatua za Trump kuhusu mfumo masuala ya uhamiaji. Leo hii wahamiaji Marekani wanapitia changamoto kubwa sana.
Hata wengine kutishiwa kuweza kurudishwa katika nchi zao. Lakini vile vile sera yake ya mambo ya nje ya vita. Leo tunapozungumza yeye ndio amemchukua Maduro. Ameisababisha Cuba leo hii na mzozo mkubwa wa nishati. Ana vita kubwa ya Iran. Lakini ile opinion poll ya Marekani kwa maoni ya umma, wengi wamekuwa wamuungi mkono takriban 75%. Kosa kumekuwa kuna hizo conspiracy. Lakini vile vile sasa imejengwa hoja ya usalama wa taifa Marekani dhidi ya umiliki wa nini? Wa silaha. Sasa kwamba hiyo hoja ya mtu kila mtu kumiliki silaha, je, ina afya kwa taifa letu? Ina afya katika kulinda viongozi? Na tukiangalia historia. Kwa sasa of course kama mamlaka zitakuja kufanya tafiti, kufanya uchunguzi, na unafahamu kwamba taarifa kama hizi huwa zinakuja kufanyaje, kutolewa ufafanuzi au zinaweza zikafichwa kwa ajili ya usalama nini?
Ufafanuzi.
Usalama wa taifa.
Walau kwa dakika moja tuhitimishe na kile ambacho nilianza nacho. Inaonekana dunia inatumia fedha nyingi sana kwenye vita kuliko vitu vingine saizi, kwa mujibu wa ripoti ambazo zinatoka. Hii inamaanisha kwamba ndiko tunakoelekea.
Kabisa Mtei, dunia inapitia katika ukosefu wa usalama. Yaani dunia inapitia katika ukosefu mkubwa wa usalama. Inapitia katika dhana ambayo inaitwa global insecurity. Nimesema sana hapa kuhusu masuala ya namna gani dunia inapitia kule changamoto kubwa ya usalama. Kuna ukosefu mkubwa sana wa usalama kuanzia wa kikanda mpaka wa kimataifa. Na ukisoma hiyo ripoti inazungumza mataifa matatu makubwa ambao ni Marekani, Urusi pamoja na China.
Na China.
Leo tunapozungumza leo hii hapa, Marekani umeongeza bajeti yao takriban dola za Kimarekani bilioni 147 kwa mwaka mmoja. Tunapozungumza hapa, China mwaka jana alionyesha makombora ya ballistic na intercontinental na makombora ya nuclear ambayo inaitwa Dongfeng 16 ambayo ni makubwa, yanakimbia zaidi ya spidi ya sauti. Tunapozungumza hapa, taifa la Urusi limeweza kurecruit wanajeshi wapya zaidi ya 600,000 wengine, lakini bajeti ya ulinzi imeharibika, imeongezeka. Lakini vile taifa kwa mfano la Ufaransa limeendeleza na kuweza kuinua tunasema ile kiwango chake cha nini cha uwezo wa nuclear ukitazama. Lakini vile unafahamu kwamba kumekuwa kuna mizozo mbalimbali ya Palestina, si Ukraine, Sudan. Kwa sababu hiyo ripoti ina maana kubwa sana. Kwa sababu hawa wakubwa sasa, kumbuka, kwa sababu tunapozungumzia Marekani, Urusi na China, hawa ndio global power. Kwa hawa bajeti zao zimeongezeka kwa sababu kumekuwa kuna matishio mengi ya kiusalama, na kama kila taifa sasa limekuwa kama linataka kujilinda, kudhibiti maeneo yao ya kimkakati au maeneo ya kimbinu na kulinda mataifa yake. Kwa mfano hawa China wana mpango wa kuja kuichukua Taiwan. Hauwezi kuchukua Taiwan kama huna nguvu za kijeshi. Huwezi kuanzisha vita na Iran kama huna nini? Kama una nguvu za kijeshi. Hauwezi kupigana vita na Ukraine takriban miaka 4, miaka 5 sasa hivi Urusi kama una nguvu za kijeshi.
Kijeshi.
Tunapozungumza leo hii mkataba wa New START ambao ulisainiwa mwaka 2012 kati ya Barack Obama na Dmitry Medvedev umevunjwa. Kwamba ule mkataba ulikuwa namna gani Urusi pamoja na Marekani hawataendeleza mpango wao wa nyuklia. Putin leo hii hataki kuusaini tena ule mkataba kwa sababu anasema kwamba yeye amekuwa akitishiwa usalama wake dhidi ya Ukraine na umoja wa kujihami wa NATO. Tunapozungumza leo hii nchi za Ulaya zimeongeza euro zaidi ya milioni 800 mpaka bilioni 1 kwa ajili ya bajeti ya ulinzi. Trump anawaambia nchi za Ulaya kwamba hakikisheni mmeweza kujilinda nyinyi wenyewe. Mimi sina mpango wa kuwalinda nyie. Kwa leo hii nchi za Ulaya wamekuwa wakiinua uchumi wao na kupanga zaidi ya 3% kwa ajili ya bajeti ya nini? Bajeti ya ulinzi. Lakini kutokana na takwimu za kimataifa za usalama za Global Security Index zinasema kwamba kuna mizozo zaidi ya 80 duniani, kuanzia Kongo, Sudani, IGAD mpaka Ukraine.
Duniani.
Kuna mizozo mingi. Sasa huo usalama unatokea wapi? Kwa hiyo ndio maana sasa hivi vikao vingi ukivitazama, ukimsikiza nani Antonio Guterres, viongozi wa Ulaya wamekuwa wakizungumza issue nzima ya usalama, usalama, usalama. Ajenda kuu tangu tumeondoka kwenye corona mpaka sasa hivi vikao vingi vilikuwa ni swala zima la security, security.
Usalama.
Kwa hiyo kwa kweli dunia inapitia katika recession, kwa kwamba mdororo wa kiuchumi, inapitia katika global insecurity. Global insecurity huwa inapelekea global instability. Kuna kwamba ukosefu wa usalama unapelekea kutokuwa na utulivu wa kikanda, ambao utulivu wa kikanda unapelekea sasa dunia inakuwa kama Haieleweki, haitabiriki.
Mago wa Mabibo anasema Marekani si salama, Trump kukoswa mara ya pili, mara ya tatu wanamuinda na thamani yake imekwisha ndani ya utawala wake. Haya bwana, asante kwa maoni yako. Daudi, vipi hatima ya Irani? Tunahitaji kufahamu. Juma Saidi kutoka Dodoma. Irani kumetulia, mazungumzo yamekwama.
Umekwama.
Araghchi alikuwa na ziara zake tu. Alikuwa akipita pale Oman, akipita Islamabad na leo atakuwa Moscow. Atakutana na rais wa Urusi Vladimir Putin.
Wa Urusi, yes.
Kwa hiyo mazungumzo wenyewe Irani ni kama washamaliza. Marekani wenyewe wanasisitiza yawepo, lakini Irani wanasema hawahusiki nayo tena. Juzi wakati anaingia Islamabad, Abbas Araghchi, watu wakafikiri labda kaenda kwa ajili ya mazungumzo. Serikali ya Irani ghafla tu ikatoa taarifa kwamba huyo aliyepo huko yupo kwenye ziara yake ya kikazi, wala sio mazungumzo.
Na kwa watu hiyo Trump aka cancel wakina Steve Witkoff na Jared Kushner wasiende vile vile.
Kina Steve Witkoff hawajaenda tena. Kwa hiyo kuna ukimya ndugu yangu Saidi kutoka Dodoma. Tutakupa update kama kuna update mpya kuhusiana na kinachoendelea huko, lakini asante pia Robert Ndauka kutoka Mburahati.